Na tutumai serikali itaweza kuingilia kati na kuhakikisha kuwa wakulima hawapati hasara. Tukiachana na taarifa hiyo, tuangazie taarifa nyingine ambapo mwakilishi wa wanawake kaunti ya Bungoma Bi Catherine Wambilianga amelalamikia ongezeko la mimba za utotoni kaunti ya Bungoma na kutaka sheria kali kuwekwa, huku akiwarai washikadau kushirikiana ili kupambana na jinamizi hili. Mwandishi wetu Leni Kwanyonye anazamia taarifa hiyo.
Akizungumza katika shule ya msingi ya Webuye ACK, wadi ya Matulo, katika hafla ya kusherehekea matokeo mema ya mtihani wa kitaifa ya mwaka jana, Wambilianga amesema changamoto kuu inayomkumba mtoto wa kike ni mimba za utotoni, sasa akiwataka washikadau wote kushirikiana kupambana na swala hili kikamilifu.
Lazima tushirikiane sisi viongozi na wazazi na walimu pamoja, kwa sababu blame ikikuja kwamba mama county mtoto amepata mimba, jioni mtoto akirudi kwako, mama county anakuanga hapo kweli? Si ni wewe mzazi ndio uko na mtoto? Mtoto akitoka shule na wewe kama mzazi, mtoto anafika kwa nyumba saa 4 ya usiku, haujauliza mtoto wako mama umetoka wapi, na wewe ni mzazi.
Kwa upande wake, mbunge wa Webuye Mashariki, Martin Wanyonyi Pepela na mwakilishi wadi wa Matulo, Ali Majani Mtoka, wakiwapongeza walimu wa shule hiyo kwa kazi nzuri, wakiahidi kushirikiana kuboresha miundo msingi ya shule hiyo ili waimarishe matokeo hata zaidi.
Asanteni sana bwana principal, and letu tu ni kuwaomba ya kwamba it is one thing performing the way you may perform, but again is another thing maintaining and even doing better. So sisi tuko hapa kukuahidi bana principal and your team ya kwamba tutakupatia all the support in terms of infrastructure, in terms of finance, in terms of moral support, kuona ya kwamba shule hii is even doing better kushinda vile ambavyo mliperform kwa mtihani ambayo ilipita.
Mheshimiwa, nitapenda sababu umeshika uongozi na sisi tunakusupport. Mimi tukienda kwa kura sikuwa na wewe kwa chama chako cha Ford Kenya under Kenya Kwanza, mimi niko kwa ODM under Azimio. But mtu wa kawaida ajui Azimio na Kenya Kwanza. Maisha ikiwa ngumu, kila mtu anaumia. Ukweli uongo? Ukipandisha school fees, mzazi yeyote yule anaumia. So ni kitu ya muhimu wa viongozi wanapopita katika maeneo zetu hizi waje pamoja kama mimi na Mheshimiwa Martin, wafanyie kazi watu wao.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Wycliffe Morris Odor alisema matokeo hayo yalikuwa ya kuridhisha kwani zaidi ya wanafunzi 30 walijiunga na shule za kitaifa, akiahidi kuweka bidii hata zaidi, huku afisa wa tume ya kuajiri walimu TSC Isaiah Ojuo na mkurugenzi wa elimu eneo hilo Paul Rono wakipongeza kazi hiyo nzuri.
We managed a mean score of 338.33. And we are here to celebrate and thank God for
Nikiripotia runinga ya Tandao, mie wenyu Leni Kwanyonyi.